Weke niwe karibu nawe, ufungamane nami, unitakase na Roho wako, niwe wako kabisa. Nimekupa kile nipendacho, sijapata hasara. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Eni furaha ya jinsi gani nikijitoa kwako, kwa upendo na jitoa kwako, niwe wako kabisa. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Kuna pendo lisilopimika kwa wanaokupenda, na furaha kwa wale wenye shauku nawe. Uniweke niwe karibu nawe, niwe karibu sana. Uniweke niwe karibu nawe, ufungamane nami. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu mwenye upendo mwingi, lakini Baba wewe unayeishi milele, wewe ambaye ulikuweko, wewe ambaye umeendelea kuwepo na utakaye kuwepo, lakini wewe ambaye Baba ulikuweko pia kabla ya kuweko kwa misingi ya ulimwengu, na hata ulipoumba ulimwengu ulipata kuviumba vile vyote vilivyoko, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba wewe uliye mkuu umeketi juu mahala palipoinuka sana, mataifa yote yanakuabudu, Mataifa yote yanakusujudu, mataifa yote yanakusifu, mataifa yote yanakuimbia, kwa maana Baba wewe ndiye unayestahili haya. Tazama Baba, wewe ni siku nyingine tena ambayo umetupa, kwa kuwa ulikwisha kutupenda na kutujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana Baba ulituumba, na ulipokuwa umetuumba ulitupa kutawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko hapa ulimwenguni. Lakini tazama Baba, upendo wako ulidhihirika tangu enzi na enzi. Mwanadamu alipokuacha akakuasi na alipoanguka katika uovu, hukumwacha, bali kwa kuwa ulikuwa unampenda na ulikuwa na kusudi naye, Baba uliweza kumtoa mwanao wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kwa kila amwaminie apate kuwa na uzima wa milele. Lakini Baba, ikiwa ni siku nyingine mpya ambayo umeifanya, majira mengine mapya ambayo umeyaweka, lakini wakati huu ambapo umeweza kutukusanya hapa, umetutoa mbali na karibu. Inawezekana tulikuwepo wengine majumbani, labda inawezekana wengine tumetoka katika shughuli nyingine ambazo labda ni kazi, lakini wengine inawezekana tulikuwa nayo mipango mbalimbali ya kuifanya asubuhi ya leo. Lakini kwa kuwa Baba iko kengele ambayo imelia ndani yetu, hakika tumesimamisha kila kile ambacho tulikiona ya kwamba inafaa tukifanye, na kwamba tumeitikia sauti yako, tumekuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukusifu, kukuabudu, kukuimbia. Lakini Baba, tukiwa tumekuja hapa tukiwa tumezileta zile shukurani zetu. Lakini Baba, tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda, tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutukinga na hatari ziwazo zote. Lakini tunakushukuru kwa kipekee kabisa kwa zawadi tulio nayo ambayo ni pumzi ya uhai, ambayo kwa kila mmoja wetu umempa, ikiwa ni kwa neema yako na upendo wako. Maana wako walio wengi, hakika neema hii imekwisha kuondoka kwao. Inawezekana tulipoachana hapa tuliweza kupata taarifa zao ya kwamba tayari sasa wamelala katika hali ya umauti. Lakini kwa kuwa Baba sisi tumeendelea kuishi, tumeendelea kuishi vile ambavyo wewe unapenda, lakini tumeendelea kuja ndani ya nyumba yako. Hakika huu ni upendo wewe mwenyewe ambao umeudhihirisha katika maisha yetu. Basi Baba, asubuhi ya leo, kwa kuwa tumekuja hapa kwa ajili ya kulisikia neno lako, tunakuomba uweze kututayarisha mioyo yetu, ututayarishe ufahamu wetu, maana Baba, kupitia hivyo ndivyo vinavyopokea kile ambacho kinaandaliwa kwa ajili yetu. Lakini basi Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuleta shukurani zetu za upendo ulio mwingi, kwa maana Baba, ulipoianzisha kazi iliyo njema ya wokovu na ukaiweka mikononi mwa Kristo, naye akaiacha mikononi mwa mitume. Tazama, siku kwa siku tumeendelea kuimarishwa, tumeendelea kujengwa, tumeendelea kufundishwa, lakini Baba tumeendelea kufanywa kuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa maana Baba, kupitia neno ambalo tulikwisha kulipokea na tumeendelea kulipokea, hakika limeendelea kutupa tumaini, limeendelea kutupa faraja, lakini tukiutarajia wakati ule ambao unakuja ambapo Kristo atarudi kulichukua kanisa. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa mbalimbali ambao inawezekana ni wagonjwa, wengine wamelazwa majumbani, lakini wengine inawezekana Baba wamejikokota na kufika ndani ya nyumba yako pamoja na maumivu walionayo. Lakini Baba, wote kwa wote tunakuomba Baba uweze kutuganga na utuponye, kwa maana wewe Baba ndiye uliye mponyaji. Lakini wako wapendwa kaka na dada katika Kristo, inawezekana wanapitia nyakati mbalimbali. Nyakati nyingine inawezekana wamewapoteza wapendwa wao, wanapitia nyakati za kufiwa, wengine wamekata tamaa. Lakini kwa kuwa Baba liko jina lipitalo majina yote, basi kupitia kwalo tuna hakika uko ukombozi ulio mwingi, na tunapokuwa tukilitaja basi tunalitaja tukiwa hatuna shaka, tunalitaja tukiwa hatuna wasiwasi, maana jina la Kristo ndilo jina tupaswalo kuokolewa kwalo. Basi Baba, asubuhi ya leo tunaposimama hapa pia tunakuomba uweze kutuunganisha na vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu, wako makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi. Zaidi ya yote tuunganishe pia na wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunasimama imara katika kuifanya kazi hii izidi kusonga mbele. Lakini Baba, asubuhi ya leo tunakusihi na tunakuomba uweze kuendelea kuonekana katika maisha yetu, maana sisi kuja hapa tunataka wewe mwenyewe iwe ni katika saa hii uendelee kujitwalia utukufu sawa sawa na wewe vile ambavyo unaona inafaa. Basi tufungue masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, tupate kusikia lile neno ambalo unaliweka katikati yetu, ambalo wewe mwenyewe unakusudia kuliambia kanisa asubuhi ya leo. Unajua fika tunayo mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe hata mengine mengi unayoona natufaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza.
Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine na siku nyingine tena niwakaribishe nyumbani mwa Bwana, lakini waletee salamu za upendo kutoka kwa vyombo vyetu vya mibaraka, ambapo salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja wetu, lakini mshikamano na upendo ule ambao Kristo alikwisha kuweka miongoni mwetu. Jumapili ya leo tunakwenda kuongozwa na neno ambalo linatoka katika kitabu cha Mtume Paulo, ukiwa ni waraka wake wa kwanza akiwa anawaandikia Wakorintho, sura ni ile ya 11 na mstari ni mmoja tu wa 26, nitaweza kuusoma. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kusanyiko tukae. Tutasikiliza wimbo kutoka kwa waimbaji wetu, fungu moja, tunapojiandaa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho. Mkombozi ninapita jangwani, ni mnyonge, weni muweza, kwa mkono unishike. Ewe mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Liye chemchemi mlo wa uzima, uniongoze kwa nguzo ya ulimwengu. Uumbaji mkuu, uumbaji mkuu, na ngao yangu, nguvu na ngao yangu. Asante sana wapendwa waimbaji ambao mmetupa wimbo mzuri kabisa, wimbo ambao unabeba ushuhuda kamili unaoendana kabisa na somo ambalo tunalipokea Jumapili ya leo. Lakini pia wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tumefika tayari ndani ya nyumba ya Bwana, lakini pia kama tuna wageni ambao tumejumuika nao katika ibada hii ya kwanza, nichukue nafasi hii niungane nanyi nyote kwa pamoja, niendelee kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutupa wakati mwingine tofauti na siku nyingine mpya, ya kwamba tuendelee kuja ndani ya nyumba yake tupate kumtukuza, kuendelea kumwabudu, lakini kumsifu na kuzileta dhabihu zetu. Tunatoka wengine mbali, lakini wengine inawezekana, wengine tunatokea karibu. Kwa vyote vile ambavyo tumeweza kuisikia sauti ya Bwana ikituita, kwa maana ya kwamba kupitia siku hii ya Jumapili, ama wengine watatumia maneno wataita Sabato ya Bwana, lakini wengine inawezekana watasema ya kwamba ni siku ambayo ni takatifu. Kwa vyovyote vile, kila mmoja anakuwa anaitambua kwamba ni siku ambayo tunatakiwa kwenda nyumbani mwa Bwana kuyafanya hayo ambayo nimetangulia kuyasema. Sisi inawezekana katika maisha tulio nayo, inawezekana bado tukawa tunadhania kwamba ni jambo la kawaida mara zote kuja ndani ya nyumba ya Bwana kama hivi Jumapili, ama kwenye ibada nyinginezo za jumuiya, wakati mwingine za katikati ya wiki ndani ya kusanyiko. Lakini wapendwa kaka katika Kristo, tunatakiwa kuendelea kujua kwamba hii sio jambo la kawaida. Ni neema ya kipekee ambayo sisi wenyewe tumejaliwa, neema ambayo Mungu mwenyewe ametukirimia. Tunaweza tukasema ya kwamba wako wengi ambao inawezekana walistahili, kuipata neema hii ya kuwa wanakumbuka mara kwa mara kuja ndani ya nyumba ya Mungu, lakini neema hii kwao bado haipo. Hawajaiona nguvu ya Kristo. Lakini sisi ambao tumeona nguvu na uwezo wa Kristo, angalia, kila mara tunapokuwa tunaisikia sauti ya Bwana ikilia ndani mwetu, tumekuwa tukija ndani ya nyumba ya Mungu ili tupate kujifunza, tupate kuyapata yale ambayo mara zote yanapatikana katika ibada takatifu. Jumapili ya leo, kama ambavyo tumeweza kulisikia neno ambalo linatuongoza katika ibada hii, maneno ambayo Mtume Paulo anawaandikia Wakorintho akiwa ni kama sehemu ya kuendelea kuwakumbusha, maneno ambayo yanazungumza juu ya ushirika mtakatifu kama mlo wa ushuhuda. Kwa sababu katika maneno haya Mtume Paulo anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani meza ya Bwana ingeweza kutumika kama ushuhuda kwa watu ambao walikuwa wanamwamini Kristo. Lakini ushuhuda huo ni kwa ajili ya watu ambao inawezekana wakati mwingine tukasema ya kwamba bado wako nje ya Ukristo, wako nje ya kanisa. Ushirika mtakatifu unakwenda kutumika, anaendelea kuwakumbusha ya kwamba unaendelea kutumika kama sehemu ya kumshuhudia Kristo, yule ambaye alikufa na yule ambaye alianzisha utaratibu huu wa kusherehekea ushirika mtakatifu. Mara nyingi sana ushirika mtakatifu watu walio wengi huwa wana majina tofauti tofauti. Kuna majina kadha ya kadha ambayo yanatumika kuita ushirika mtakatifu. Wengine utasikia wanasema meza ya Bwana, wengine tunasema ushirika mtakatifu, lakini wako wengine ambao wanasema chakula cha mwisho ambacho Kristo aliweza kushiriki na wanafunzi wake kabla ya wakati ule ambapo alikuwa anakwenda kusulubiwa. Tunakumbuka wakati ule wa Alhamisi, wengine wanaita Alhamisi Kuu. Lakini wakati ule Kristo aliweza kutwaa mkate, kwa sababu miongoni mwa wale wanafunzi wamekutanika, wamekaa, ilikuwa ni desturi inawezekana ya kula pamoja, lakini wakati ule akapenda atumie miongoni mwa vyakula ambavyo tayari walikuwa ni desturi yao ya kuvitumia mara kadhaa walipokuwa wanakutanika. Akachukua mkate akaumega, na baada ya kuumega akagawana nao wanafunzi wale, na wakati wakigawana akachukua pia kikombe ambacho kilikuwa na divai. Lakini katika kuchukua kikombe hicho chenye divai akawa akila na kunywa pamoja nao wakiwa wanashirikiana. Lakini angalia, katika kushirikiana huko Yesu Kristo wakati anashirikiana nao kuna mambo mengi ambayo yalijiri, kwa sababu kama tunavyokumbuka watu walio wengi waliweza kujiuliza, kwa sababu Yesu Kristo anatoa mwili na damu kwa staili ya namna hiyo ya kwamba anatumia mkate ukiwa unawakilisha mwili wake, anatumia divai ikiwa inawakilisha damu yake. Wayahudi hawakuweza kumpokea vizuri. Wayahudi walio wengi waliweza kujiuliza na kuona ya kwamba inawezekanaje. Labda na mimi nijifanye wakati ule nimekaa upande sasa wa Wayahudi, kwa namna vile ambavyo inawezekana Biblia imetumia maneno mazuri ya kuweza kuzungumza vile ambavyo walikuwa wao wanazungumza. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 6 ukasoma mstari wa 52, Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akiwa amekwisha kuwaonyesha kwa namna gani wangestahili kula mwili huo, ya kwamba kupitia mwili huo ni chakula chenye uzima ambacho alijaribu kuonyesha kwamba kimeshuka kutoka mbinguni, na akaendelea kuambia kwamba mtu akila chakula hicho ataishi milele. Na chakula ambacho Kristo yeye alikuwa anakitoa kwa wanafunzi wake, akasema ya kwamba si kingine bali ni mwili wake yeye mwenyewe. Lakini akasema kwamba anapokitoa chakula hicho, napokitoa chakula hicho ambacho ni mwili wangu mwenyewe, ni kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Wayahudi sasa waliposikia hayo, inawezekana mioyoni mwao walifadhaika sana, wakashangaa sana. Yaani inawezekana wakawa wanasema, yani haka kamjamaa, inawezekana sasa dharau zile ambazo tulikuwa tunaziona huko nyuma inawezekana zimezidi. Sasa inawezekanaje sisi tuweze kula mwili wake na kunywa damu yake? Inawezekana haya ni mawazo ambayo wao walikuwa wanawazia. Ni kwa namna gani inawezekana? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba katika mstari wa 52 Injili hiyo ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, anawezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake tuule? Anawezaje mtu huyu kutupa sisi damu yake ili sisi tupate kuinywa?
Angalia, haya ni maswali ambayo wao kama wao walikuwa wanajiuliza na kuulizana. Lakini katika kitabu kingine, vitabu vingine vya Injili ambavyo vimeandikwa juu ya habari hii ya kuanzishwa kwa ushirika mtakatifu ama meza ya Bwana, sasa katika Injili ya Mathayo na Injili ile ya Marko, zinajaribu kuonyesha ya kwamba kupitia maneno hayo au kupitia mawazo hayo Wayahudi ambayo waliyawaza, basi waliongeza hasira ya kumtia hatiani vile ambavyo walikuwa wanadhania. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, tuyaachilie hayo kwanza ya Wayahudi ambavyo walikuwa wao wamepokea maneno hayo ya Kristo ambavyo aliweza kuzungumza nao. Leo hii tunasikia maneno ambayo Mtume Paulo anawaandikia Wakorintho, akijaribu kuonyesha ni kwa namna gani kanisa lilikuwa linastahili kuendelea kuishiriki meza ya Bwana. Lakini kwa namna gani kanisa linapoendelea kushiriki meza ya Bwana, ni mambo yapi ambayo yanafanyika ama yanapatikana huko? Kwanza kabisa katika mstari huu anasema ya kwamba tunaitangaza mauti ya Bwana mpaka wakati ule ambapo atakuwa amekuja. Kuitangaza mauti ya Bwana kunapatikana katika kukinywa kikombe hicho, kuula mkate huu. Angalia, huu ni utaratibu ambao Mtume Paulo anajaribu kulikumbusha kanisa. Lakini Kristo anaanzisha ushirika mtakatifu na kuwapa amri wanafunzi wake ya kusherekea. Kwa wakati gani wanaposherekea? Anasema ya kwamba ni kila wakati ambapo watakuwa wanakutanika. Leo hii utaangalia katika ibada takatifu kama hivi, mara kwa mara tunapokutana tunasherekea meza ya Bwana kama utaratibu wa Yesu Kristo ambavyo aliweza kuweka. Ni utaratibu ambao ni amri. Katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Agano Jipya chote, ukasoma na kukimaliza kabisa, utaangalia yako mambo makubwa sana kama matatu ambayo Yesu Kristo anayaweka. Na mambo haya anapoyaweka, sio kwamba anaweka utaratibu labda tuseme ni option, yani kwamba tuseme ni uchaguzi, kwamba mtu apate kuyachagua afanye hili au hili asifanye. Jambo la kwanza Kristo ambalo jambo alikuwa analiweka, aliweka kutangaza Injili miongoni mwa mambo hayo matatu. Lakini jambo la pili, aliweka utaratibu ya kwamba watu wote ambao wanamwamini yeye lazima wabatizwe. Kwa maana ya kwamba kupitia ubatizo ndiyo njia pekee ambayo mwanadamu ataweza pia kuoshwa dhambi zake za asili. Kumaanisha ya kwamba Kristo alipokufa na akafufuka katika wafu, basi watu wote tulikuwa tumekombolewa. Ni utaratibu ambao anauweka. Lakini jambo jingine Yesu Kristo ambalo aliliweka kama utaratibu, utaangalia ni kuisherekea meza ya Bwana. Hili nalo lilikuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa hayana kwamba tutakuwa tunachagua kwamba leo hii tukutane tuchague kusherekea ama tusisherekee. Lakini jambo ambalo anasema ya kwamba ni sehemu ya kumkumbuka. Nikibaki hapo hapo kwenye ushirika mtakatifu. Watu walio wengi inawezekana, ama makanisa ama madhehebu yaliyo mengi inawezekana yanazo njia tofauti tofauti za kumkumbuka Kristo. Lakini inawezekana njia hizo za kumkumbuka Kristo sizo zile ambazo Yesu Kristo yeye mwenyewe aliziweka. Watu wengine wanasema ya kwamba wanamkumbuka Kristo kupitia sanamu ambazo inawezekana wamezichonga, wanazivaa, wanatembea nazo. Ni utaratibu wao walionao. Lakini katika maandiko ukisoma utaratibu huo haupo. Utaratibu Kristo ambao anausema ya kwamba kanisa litapata kumkumbuka, kanisa litapata kuishi likitenda kile ambacho Kristo yeye mwenyewe alikiweka kama utaratibu, ni kupitia ushirika mtakatifu. Lakini wapendwa kaka katika Kristo, leo hii tunapojifunza juu ya habari ya ushirika mtakatifu kama ambavyo somo letu lilivyo, tunaona ya kwamba kunao umuhimu. Mtume Paulo pia wakati akilifundisha kanisa aliweza kulionyesha umuhimu wa kusherekea ushirika mtakatifu. Lakini achilia mbali Mtume Paulo, Mtume Yohana yeye mwenyewe katika Injili yake sura ile ile ya 52, sura ile ya 6, ukisoma mistari ya kuanzia 52 na kuendelea, inaonyesha dhahiri kabisa Yesu Kristo kwa namna gani kanisa lilikuwa linapokea kile kitu. Inawezekana wakati mwingine kwa kuamini, lakini wakati mwingine inawezekana walikuwa wanapokea kwa wasiwasi. Lakini yeye aliweza kuweka utaratibu wa kwamba yeye ambaye atakula mwili na damu ya Kristo basi atakuwa nao uzima wa milele. Huu ulikuwa ni utaratibu wa Kristo ambao alikuwa anajaribu kulifundisha kanisa ili lipate kuelewa. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akawaambia katika Yohana ya 6 mstari wa 53, akasema, amini amini nawaambieni, Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Haya ni maneno ambayo Kristo alikuwa analiambia kanisa, ama wale makutano ambao walikuwa wanamzunguka, ama wale Wayahudi ambao walikuwa wanalipokea, lakini bado inawezekana ndani yao walikuwa wanakataa. Lakini ukweli wenyewe akawaambia kwamba msipokula, msipokunywa damu hiyo, hakika hamtakuwa na uzima wa milele ndani yenu. Kwa maana nyakati hizo ama enzi hizo, mababu zenu na mababa zenu walikula vyakula fulani fulani, lakini walikufa. Na kifo ambacho alikizungumza hapo ni kifo ambacho inawezekana kilikuwa ni cha kufa kiroho kabisa. Watu wengi walikuwa wamekufa. Lakini inawezekana Wayahudi hawa walipata kujiuliza. Sasa anasema ya kwamba tutakuwa na uzima ndani yetu. Ina maana tutakuwa na uhai tele, hatutakufa. Inawezekana haya yalikuwa ni mawazo ya Wayahudi wakiwa wanajiuliza, huyu anazungumza nini hasa? Lakini angalia, walio wachache kati ya wale waliokuwa wengi walipata kumuelewa. Lakini mbele zaidi akaendelea kuambia, yeye aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ile ya mwisho. Angalia, hii ilikuwa ni faida ya kula na kuinywa damu ya Kristo. Kula mwili wa Kristo, kunywa damu ya Kristo, yeye mwenyewe akawa analiambia kanisa ya kwamba atatufufua siku ile ya mwisho. Ni maswali ya kujiuliza. Leo hii tunakuja katika ibada takatifu, tutaona ni desturi. Sasa desturi hii tunawezekana tukawa tunajiuliza ilianzwa kwa wakati upi? Ilianza kwa utaratibu upi? Ni utaratibu tu, labda ni baada ya hapo Kristo ameondoka, mitume waliweka. Inawezekana watu wengi wakawa na ufahamu wa hivyo. Je, inawezekana tunaposherehekea ushirika huu mtakatifu tunasherehekea sawa sawa na wakati ule wa Kristo alivyosherehekea? Majibu yake ni ndio. Kwa sababu haya mambo yalikuwa ni mambo ambayo Kristo hata anapowajenga Wayahudi ni mambo ambayo alijaribu kuyaweka katika imani. Watu wengi kuamini kwao kulikuwa ni kugumu, mioyo yao ilikuwa ni migumu. Lakini kupitia vile ambavyo alikuwa analifundisha kanisa, aliweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo wao wenyewe wangetakiwa au kwa namna gani wangetakiwa kuendelea kuisherekea meza hiyo ya Bwana kwa utaratibu huu. Lakini leo hii tunajifunza pia, kama nilivyotangulia kusema, tunaposherehekea ushirika mtakatifu, nimesema ya kwamba tunaona ya kwamba ni sehemu ya kumkumbuka Kristo. Mtume Paulo anawafundisha Wakorintho, lakini pia Luka anapoandika katika kitabu chake cha Injili anaonyesha wazi wazi hayo. Kwa sababu vitabu vingi vya Injili vimejaribu kuonyesha kwa namna gani Kristo aliweza kutoa ushirika mtakatifu na kwa namna tofauti ambavyo waliweza kuupokea. Katika Injili ya Luka ukisoma sura ile ya 22 mstari wa 19, Biblia inatuambia ama inatuonyesha kwamba kwa namna gani Yesu Kristo aliweza kukutanika na wanafunzi wake pia. Lakini alipokuwa amekutanika nao, Biblia inatuambia kwamba wakati ule ambapo sasa ilikuwa inakaribia saa yake ya kukamatwa pamoja na kusulubiwa, Biblia inatuambia kwamba akautwaa mkate, akashukuru, na baada ya kuumega akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Watu walio wengi, nimetangulia kusema, inawezekana Kristo anamkumbuka kwa namna nyingine ambazo Kristo yeye mwenyewe hakuziweka. Lakini jambo kubwa katika imani ya kimitume, sisi leo hii ambao tunakuja ibadani mara kwa mara, tunakumbushwa jambo kubwa kwamba tunamkumbuka Kristo kupitia ushirika mtakatifu ambao yeye mwenyewe ameweka utaratibu ya kwamba tuweze kusherekea kila mara ambapo tutakuwa tunakutanika. Bwana awabariki. Amen. Tusikilize kwaya tena, watatupa wimbo fungu moja, lakini wakati wanaimba wanatengeneza njia, nitamkaribisha shemasi wangu afike hapa kwa ajili ya kutuhudumia.
Wapendwa ndugu, kaka na dada katika Kristo, binafsi ninayo furaha kuweza kupata nafasi hii siku ya leo. Pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipatia nafasi hii kupitia chombo changu cha mibaraka, ili na mimi niweze kufungua moyo wangu kwa yale ambayo ametufundisha yaliyo mengi ya kutujenga kiroho na kimwili zaidi. Wapendwa, wanakwaya wameweza kuimba wimbo ambao pia unazidi kutoa mafundisho juu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba inatakasa dhambi, inatufanya tuwe wasafi. Wapendwa, wakati walipokuwa wanaimba wanakwaya, nimeweza kuwa ninakumbuka jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alipotumwa duniani ili aweze kutukomboa kutoka katika utawala wa dhambi, tuweze kuja katika utawala wa neema, tuweze kuhesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Wapendwa, wanakwaya wanazidi kutufundisha zaidi na kutukumbusha juu ya mambo ya kiroho. Wapendwa, somo letu la leo ambalo ni waraka wa Paulo kwa Wakorintho wa kwanza, ambao unazidi kutukumbusha juu ya ushirika mtakatifu. Wapendwa, ushirika mtakatifu ni sehemu ambayo ni matendo matakatifu ya kanisa katika kanisa letu jipya la kimitume, ambayo hii ni sakramenti ambayo inaitwa ushirika mtakatifu. Kama tunavyozifahamu zile sakramenti tatu ambazo ni ubatizo mtakatifu, ushirika mtakatifu pamoja na idhini takatifu. Lakini leo wapendwa, mtume mkuu anataka atukumbushe juu ya tendo moja ambalo ni takatifu au sakramenti ya ushirika mtakatifu. Wapendwa, tunaweza tukawa tunajiuliza au tunachukulia kama ushirika mtakatifu ni tendo au ni utaratibu wa kawaida au ni tendo la kawaida, tunaichukulia tunavyojisikia kimwili, kwa sababu katika kanisa letu imezoeleka kwamba mtu atatoka nyumbani atakuja katika ibada takatifu, ni siku ya Jumapili, ni siku ya Jumatano, atakuja atapata ushirika mtakatifu, atapewa mkate. Wakati anapewa mkate, mhudumu anakwambia pokea mwili na damu ya Yesu Kristo umetolewa kwa ajili yako. Tunakubali, amen. Lakini tunashindwa kufahamu ushirika mtakatifu hasa una matokeo gani katika imani yetu, au kwa nini upo ushirika mtakatifu. Tunaweza tukawa tunalichukulia ni tendo la kawaida, tunaliona la kawaida sana kwamba ni mazoea au ni utaratibu uliopo tu, lakini tusijue matokeo yetu au matokeo yake kiroho. Wapendwa, ushirika huu ni tendo ambalo ni la kiimani ambalo tunatakiwa tulichukulie katika sura ya tofauti, kwa sababu katika somo letu la leo ambalo katika waraka wa kwanza wa Wakorintho, ukiendelea kusoma katika mstari wa 27 anasema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini hili ni agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo tunasikia maneno anasema, kila aulaye mwili na kuinywa damu hii nami nitamfufua siku ya mwisho. Lakini pia anasema atakuwa na uzima wa milele. Wapendwa, uzima huu ni uzima gani? Uzima sio kwamba labda mimi sitokufa nitaishi milele. Wapendwa, uzima unaozungumzia hapa ni uzima wa roho. Mwili huu utakufa, lakini roho itabaki. Je, hii roho inaishi? Na chakula cha kiroho ni kipi? Chakula cha kiroho ni ushirika mtakatifu.
Kwa hiyo kumbe hii roho ili iweze kustawi au kuishi lazima ipate chakula ambacho ni chakula cha kiroho. Wapendwa, hii roho ikipata chakula ndipo inaweza kustawi ndani ya mioyo yetu, ndani ya miili yetu, ikafanya kazi inavyostahili. Lakini pia ili ni agizo wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo aliwaagiza wale mitume wa kwanza, akamwambia fanyeni hivi kila mkutanapo, maana kila mnapo ula mwili huu na kunywa damu hii mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Kumbe tunapokula mwili huu na kuinywa damu tunatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Je, kukitangaza kifo cha Bwana tunakitangazaje? Hii ni sehemu ya ushuhuda wapendwa. Ushuhuda wetu ni kutangaza kwamba Bwana alitufia msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu tulizokuwa nazo, ili tuweze kuhesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo namna ya kutangaza wokovu. Na kutangaza ni pale tunapotenda mapenzi yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa maana pale tunapotenda yale ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, tunamrudisha msalabani Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu tayari tumeshapatiwa ukombozi. Ukombozi ule ni umepatikana baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kujitoa mwenyewe, kumwaga damu yake msalabani, ili sisi tuweze kuhesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapendwa, tunapoula mwili na damu ya Yesu Kristo au tunapopata ushirika mtakatifu, tujue kwamba sisi tunakuwa ni mashahidi ambao tunatakiwa kuyatangaza matendo makubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameweza kuyatenda katika ulimwengu huu, ili sisi tuweze kuhesabiwa haki mbele za Mwenyezi Mungu. Wapendwa, tuweze kubaki katika kulishika neno. Bwana atubariki na sasa na hata milele. Amen.
Wapendwa sana kaka na katika Kristo, Shemasi ameweza kuzungumza vizuri sana alipokuwa hapa. Amesema ya kwamba tunatakiwa kuwa mashahidi wa Kristo. Je, kila mmoja wetu hapa analo la kujiuliza moyoni mwake, yuko na utiari wa kumshuhudia Kristo? Yuko na utiari wa kuwa shahidi wa Kristo? Ninapenda sana tujifunze tena kutoka kwa kuhani wetu. Atafika hapa aweze kutuhudumia, lakini waimbaji pia najua bado wanazo nyimbo nyingi. Tafadhali nitaomba wimbo tena fungu moja wakati kuhani anakuja hapa pia kwa ajili ya kutuhudumia.
Nyenyekevu naja mbele zako e Bwana, niruhusu niingie, sifiche uso wako, niruhusu niingie, sifiche uso wako. Asante sana wanakwaya kwa wimbo mzuri. Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, kipekee ninayo furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu, ambaye ameona ni vema siku ya leo tuweze kukutanika hapa mbele ya madhabahu ya neema kwa ajili tu ya kupokea haki za kiroho, kupokea neno la uzima, kwa sababu kwa kawaida hata Kristo mwenyewe wakati alikuwa jangwani aliweza kujaribiwa na mwovu Shetani akimwambia kwamba tazama, una njaa, geuza mawe haya yawe mkate uweze kula. Lakini Kristo anamjibu nini? Kristo anamwambia kwamba amini amini nakwambia kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate, bali ataishi kwa neno. Ndiyo maana leo tunaweza kusogelea katika madhabahu hii ya neema ni kwa ajili ya kuweza kupokea neno kama sehemu mojawapo ya ibada takatifu. Ni neno, neno ndilo chakula cha kiroho, neno ndilo linaweza kutuimarisha, neno ndilo ambalo linaweza kutubadilisha. Wapendwa ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, hivi leo Tunalo neno zuri ambalo linaendana na mambo ambayo yanafanyika katika ibada yetu, linaendana na sehemu ya ibada. Sehemu ya ibada yetu huwa inakuwa na sehemu ya ushirika mtakatifu. Lakini mtume mkuu leo ameona ni vyema tuweze kujifunza juu ya ushirika mtakatifu. Kwa nini inakuwepo kama sehemu ya ibada? Kwa nini ushirika uwepo? Kwa nini kushiriki mara kwa mara? Kama agizo la Kristo wakati hajaondoka hapa duniani, aliweza kutuachia agizo kwamba kila mkutanikapo emfanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hivyo wapendwa, tunapokuwa tunashiriki ushirika huu mtakatifu, kumbe tunaendelea kumkumbuka Kristo. Lakini wapendwa, ningependa tuweze kufahamu kitu kimoja, kwa sababu tunaangalia tunapokwenda kusoma Yohana ile sura ya 6, tunaangalia Kristo akizungumza na wale Wayahudi ambao walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wake. Kama tutakumbuka kwamba Kristo alivyoweza kuambia kwamba saa yaja, kwa sababu huko nyuma aliwaambia kwamba mababu jangwani waliweza kula vyakula wakafa, lakini yeye ataweza kufanyika kuwa chakula cha uzima wa milele. Lakini wapendwa, Wayahudi hawakuweza kumuelewa Kristo alikuwa na maana gani. Ndio maana wengi walikataa kwamba huu sio utamaduni wetu, huu sio utamaduni wa Kiyahudi, sisi tunywe damu yako, sisi tule mwili wako. Tazama, ni kwa sababu tu hawakuelewa ni Kristo alikuwa na maana gani kusema hayo maneno. Kwa hiyo wapendwa, ningependa kurudisha kwamba leo inawezekana hata sisi pia tukawa tayari bado tuna ile mtazamo wa Kiyahudi kwamba hivi ushirika ukoje? Tunaweza tukawa tunashiriki, tunatimiza ratiba ya ibada, kumbe hatujui nini tunachokuwa tunakifanya. Nikikumbuka kama tutakuwa tulimsikiliza vizuri shemasi wetu wakati akifundisha hapa, kuna maneno aliweza kuyaongezea ule mstari unaoendelea katika somo letu la leo, kwamba tunahakikisha kwamba tunachokishiriki tuwe tunakifahamu, tuwe tunafahamu kwa nini tunakuja kupokea, kwa nini tunakuja kupata hii sakramenti kwenye ibada takatifu. Kwa hiyo wapendwa, mimi ninachoweza kuomba ni kwamba inatakiwa tutambue, tuwe tunajua kwamba huu ushirika unakuwa na matokeo makubwa sana katika maisha ya kiroho kabla ya kuja kushiriki. Ndiyo maana wakati mwingine kabla ya ushirika lazima tuanze tuweze kupitia kipengele cha ushirika cha sala ya toba, ili kwamba tuhakikishe kwamba kabla hatujaenda kupokea ule ushirika mtakatifu tayari tumekuwa wasafi, tayari sasa tumeweza kujisafisha kwa ajili ya kupokea kile chakula cha kiroho, kwani kinakuwa na matokeo makubwa. Ndio maana nafsi zetu lazima tuweze kuzisafisha, lazima tuweze kuomba ile sala ya toba kwa umakini na kwa kumaanisha, ili kwamba yale mitazamo ambayo ilikuwa sio mizuri, mitazamo ya kidhambi, mitazamo ambayo ilikuwa inatupeleka uovuni, tuweze kuitoa katika nafsi zetu, ndiyo tuweze kupokea hiki chakula cha kiroho. Wapendwa, kwa hiyo mimi ningeomba kwamba kabla hatujaja kupokea sakramenti hii, hivyo tunatakiwa kujiandaa, tujitafakari katika nafsi zetu. Ndiyo maana tunaweka kwamba sasa ni wakati wa kuomba sala ya toba. Mchungaji anapokuwa hapa akatangaza vile, anahitaji ujiandae, kwa sababu anajua kinachofuata ni kwa ajili ya kupokea chakula hiki cha kiroho. Na tumeangalia kupitia chakula hiki cha kiroho, tunaendelea kumtangaza Kristo, tunaendelea kumshuhudia. Pia wapendwa, kupitia kusherekea hiki chakula cha kiroho ni sehemu mojawapo ya kusherekea ya ushirika, ndiyo sherehe itakavyokuwa mbinguni. Tunaendelea kuonekana kwamba tunapokuwa tunasherekea chakula kile kuna kuwepo uwepo wa Bwana. Na hivyo hivyo sherehe ile, wakati tunapokwenda kufika katika makao ambayo Kristo ameenda kutuandalia, ndiyo picha halisi inayokuwa inaonekana tunapokuwa tukisherekea ushirika mtakatifu, kwamba ipo siku moja basi Kristo tutakuwa naye katika makao ambayo ameenda kuyaandaa, tutasherekea pamoja naye. Ndiyo sehemu ambayo, ndiyo picha ile ile ambayo inaonekana wakati tunapokuja kushiriki ushirika mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, ninaombeni tujitahidi sana tunapokuja kushiriki, tujiandae, tujitafakari katika nafsi zetu. Na tunaposhiriki chakula hiki, basi tunapoondoka hapa kweli tuweze kuenenda katika matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, kwani tayari sisi tumepokea chakula ambacho kinatakiwa kiwe na matokeo ya kwenda kuonekana kweli tunamtangaza Kristo, kifo chake, kurudi kwake. Matendo yetu yaendane na chakula hicho, matendo yetu yaendane na matokeo ya chakula hicho cha kiroho. Kwa wapendwa, tuendelee kuwa waaminifu kwa sababu tunasherekea Chakula hiki, tunapokea sakramenti hii. Sakramenti hii itufanye tuenende na mapenzi ya Kristo ambapo anatakiwa tuwe kama yeye, tuenende kama yeye, tufanyike kuwa kama yeye kupitia ushirika huu. Hivyo wapendwa, ninaomba tuendelee kuwa waaminifu, ndiyo sehemu ya kumtangaza Kristo mpaka pale hajapo. Wapendwa, tukiyashika hayo, Bwana atubariki leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, nina hakika sasa tumepata kujifunza na kuelewa kwa upana juu ya somo letu la leo. Walipokuwa hapa vyombo vyetu vya mibaraka, shemasi wangu lakini pia kuhani wangu, yako mambo kadha wa kadha, kila mmoja amejaribu kuyasisitiza. Shemasi, kama mnakumbuka, ameweza kuzungumzia juu ya kukumbuka, ukumbusho. Leo hii tunapozungumza juu ya kukumbuka, unajua mara nyingi sana tumezoea hata katika maisha yetu ya kawaida, kuna watu inawezekana walishakufa, kunawezekana kuna watu wengine inawezekana waliondoka, labda walisafiri wakaenda mbali na hapa, lakini kuna mambo ambayo waliyafanya huwa unajikuta tunayakumbuka, na wakati mwingine mambo ambayo waliyafanya inawezekana ni mazuri, ama wakati mwingine ni mabaya, au wakati mwingine hata ndani ya kanisa inawezekana tuliwahi kuwa na wahudumu, tuliwahi kuwa na mitume, tuliwahi kuwa na maaskofu ambao walifanya mambo kadha wa kadha. Kuna mambo kwayo ambayo tunayakumbuka kwamba huyu kipindi chake alipokuwepo kuna mambo aliyafanya, na haya kupitia kwa haya tunamkumbuka, aidha ni mazuri ama ni mabaya. Lakini ndivyo hivyo kwa Kristo. Leo hii tunaposema kupitia ushirika mtakatifu tunamkumbuka Kristo, kila mmoja wetu anatakiwa kujiuliza, unamkumbuka Kristo kwa yapi? Jibu lililo kubwa ni kwamba Kristo tunamkumbuka kama kanisa kwa sababu alitufia msalabani na akazibeba dhambi za ulimwengu. Hii ni sehemu ya kumkumbuka. Lakini angalia Mtume Paulo anapoliandikia kanisa ameweza kusoma mstari wa 28 shemasi wetu alipokuwa hapa, juu ya namna gani tunatakiwa kila tunapokuja kula mwili na damu ya Kristo tumetakiwa kuwa ni wenye kustahili. Kwa maana wako watu tulio wengi tunao tukajiuliza, mtu anayestahili anakuwa kwa namna gani? Mtu anayestahili anakuwa anafanana fananaje? Huyu mtu ambaye anamsema hapa katika mstari wa 28 kwamba kila mtu na ajihoji mwenyewe, na vivyo hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Anataka kwanza kujioji. Mtume Paulo analifundisha kanisa kwamba kila mmoja ndani ya kanisa ajioji. Je, ninastahili kwenda kula? Kwa sababu amezungumza kuona alipokuwa hapa kwamba uzuri katika imani ya kimitume, kabla ya kuisherehekea meza ya Bwana tunasali sala ya toba, sala ambayo inatutakasa. Lakini je, tunapokwenda kusali sala ya toba, je, tunaitimiza kama vile ambavyo tunatamka? Kwa sababu katika sala ya toba huwa ina kipengele kikubwa sana ambacho huwa nakipenda sana. Utusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wa deni zetu. Tunasamee hao wa deni zetu. Kwa sababu katika maisha ya kawaida kuna watu ambao wanatukosea. Je, tunaposali sala ya toba tukisema ya kwamba Mungu mwenyewe atusamee deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamee wa deni zetu, je, tunawasamee? Kwa sababu inawezekana katika maisha tunayoishi nje ya kanisa, ndani ya kanisa, kuna watu ambao wanatukosea. Je, tunawasamehe watu hawa ambao wanatukosea? Tunapokuja ndani ya ibada takatifu, je, tumeacha yale ambayo kwamba sasa tumeamua kuachilia? Kwa sababu mara nyingi sana moyo wa mtu ambao unabeba mambo ambayo ni makubwa kama kutokusamehe, kama kuchukulia vinyongo na visasi, mara nyingi sana moyo wa mtu huyu, hata Mungu mara nyingi sana anachelewa sana kutenda ndani ya mtu huyu, kwa sababu hajawa na utiari. Kupitia sala ya toba inatufanya tuwe ni wenye kustahili na kuwa na utiari. Lakini Mtume Paulo pia analiambia kanisa katika mstari wa 29 sasa kwa kumalizia, anasema kwa maana na alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupambanua ule mwili. Mtume Paulo analitaka kanisa kwanza kuupambanua ule mwili, kuona nguvu ya mauti ya Kristo kwenye msalaba, kwamba mauti hii ilipokuwapo ni kipi ambacho kilitokea baada ya hapo. Tunapomkumbuka Kristo kwamba alikufa na kufufuka kupitia ushirika mtakatifu, tunapofanya hivyo, je, tunatimiza yale mambo ambayo ni muhimu? Kwa sababu mambo ambayo ni muhimu kupitia ushirika mtakatifu, anasema ya kwamba tunakuwa tunaonyesha imani yetu kwake, lakini tunaonyesha upendo wetu kwake, lakini zaidi ya hiyo tunaonyesha kutumaini kupitia Kristo yeye mwenyewe ambaye Alimwaga damu yake msalabani na akaanzisha utaratibu huu wa kusherehekea ushirika mtakatifu. Wapendwa sana kaka katika Kristo, nina hamu sana na nina shauku sana kila mmoja wetu hapa kupitia tunaposherehekea meza ya Bwana kila mara kwenye ibada takatifu, basi awe anasherehekea ushirika mtakatifu kweli kweli. Kupitia ushirika mtakatifu uendelee kufanyika kwa kila mmoja wetu kama ishara ya kumkumbuka Kristo ya kwamba alipokuwa amekufa pale msalabani, basi tayari alikwisha kuyachukua yote ambayo yalikuwa ni madeni yetu, zote ambazo zilikuwa ni dhambi zetu, lakini zote ambazo inawezekana tukawa tunasema ya kwamba ilikuwa ni mizigo yetu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Basi sasa tunajiandaa kwa ajili ya sala ya toba, ambapo kama tulivyoweza kujifunza, baada ya sala ya toba tutakuwa tunaiendea meza ya Bwana. Basi tutakwenda kuimba wimbo nambari 20 fungu lile la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Basi kwa pamoja kusanyiko tutasimama na tutaomba sala ile ya Bwana kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mtakatifu, Mungu wa utatu, lakini Mungu mwenye huruma, asante kwa nafasi hii ambayo tumeipata. Ni Jumapili nyingine tena, siku ambayo ni mpya machoni petu, lakini wewe kwa kuwa umekitoa kibali cha kwamba tuje ndani ya nyumba yako, tumekuja na tumepata kupokea kile ambacho ulikiandaa kwa ajili yetu kupitia neno. Neno ambalo limetufundisha na kutujenga juu ya namna iliyo sahihi ya kusherekea ushirika mtakatifu. Lakini ushirika mtakatifu ambao ni kama mlo wa ushuhuda, kwa maana ya kwamba kupitia kwao tunakuwa tukimshuhudia Kristo, lakini kupitia kwa mlo huo wa ushirika mtakatifu tunakuwa tukitangaza mauti ya Bwana wakati ule atakapokuja. Lakini tunaposherehekea ushirika mtakatifu, endelea kutufundisha ya kwamba tunakuwa tunajiandaa kuwa na ule uzima wa milele ambao Kristo yeye mwenyewe aliuahidia. Lakini sasa Baba, tumeweza kupokea hata msamaha wa dhambi kwenye ibada hii, na tunajiandaa kwa ajili ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika huo. Basi kipawa hiki tunaomba kiendelee kutimilika katika maisha yetu, tuendelee kufanyika kuwa wenye kustahili kila mmoja wetu aliyeko hapa. Lakini Baba, zaidi ya yote, endelea kutupa yale yote ambayo unaona yanatufaa, lakini yanayokupendeza. Na yote hayo tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako mama. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tukae. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake na kufufuka kwake, lakini pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo wa 59 kwenye vitabu vyetu vya wimbo wa 57 ndio wimbo ambao umeandaliwa. Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Mwili na damu ya Yesu
Na sasa tumefika mwisho wa ibada. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, wewe ambaye Mungu umeendelea kuwepo katika nyakati hizi, lakini kwa majira haya ambayo umetupa, tazama umeendelea kutufundisha kuzitumia vyema nyakati hizo ambazo umeziweka katika maisha yetu. Ni wakati mwingine ambao ulionekana kuwa mzuri sana machoni petu, kwa maana Baba tumeweza kutoka majumbani kwetu, tumeweza kutoka mbali na karibu, tumeweza kutembea, tumeweza kusafiri na vyombo vya moto. Lakini Baba, kwa namna yoyote ile ambavyo tumeweza kufika hapa, hakika tunasema asante, kwa sababu ni mambo yaliyo makuu ambayo umeyatenda katika siku hii. Tazama, ni wakati mwingine mwema ambapo tulikuwa na ibada takatifu.
Ibada ambayo ijawa na mambo ambayo ni ya muhimu yanayopatikana katika ibada, ikiwa ni neno ambalo tumelipokea la hubiri, lakini ikiwa ni msamaha wa dhambi ambao tumeupokea, lakini zaidi pia muda mfupi uliopita tumeweza kupokea ushirika mtakatifu ambao nao kwao Jumapili ya leo tumeweza kujifunza kama sehemu ya kuendelea kumshuhudia Kristo kila mara ambapo tunakuwa tukisherehekea. Lakini Baba, sasa tunafika mwisho wa ibada ambapo tutakwenda kuzipokea baraka zitokazo kwako. Lakini tunakushukuru kwa namna vile ambavyo umeendelea kutujalia kila kile ambacho tunakiona kuwa ni chenye kutupendeza, ama wakati mwingine si cha kutufurahisha katika maisha yetu. Lakini Baba, hayo yote yamewekwa katika maisha yetu ili tuendelee kujifunza. Lakini Baba, katika ibada hii takatifu tulipokuja hapa, unajua fika tumeweza kukuletea sadaka zetu za shukrani. Kila mmoja aliyetoa tunakuomba uweze kumbariki. Lakini Baba, endelea kutuimarisha, endelea kutufundisha, endelea kutukumbusha ya kwamba kila tunapokutolea tunatoa katika hazina ya ufalme wako ambayo wewe umempa mwanadamu apate kuitawala. Na anapotoa ni sehemu ya wewe mwenyewe unavyompima ya kwamba ni kwa namna gani anakupenda. Lakini Baba, kupitia sadaka hizo basi Baba tunazitegemea na kuzitarajia baraka zitokazo kwako. Maana kutoa kwetu ni kwa imani, kutoa kwetu ni kwa matarajio. Maana Baba, tunapotoa tunatoa tukiwa tunakushukuru, lakini Baba wewe mwenyewe ulikwisha kuweka ahadi ya kwamba utazibariki kazi za mikono yetu kila mara ambapo tutakuwa tukikutolea. Lakini Baba, sasa mbeleni, unajua fika siku chache zijazo, tarehe 3 ile ya mwezi wa 10, tutakuwa tunahitimisha sherehe ile ya mavuno, ambapo kwa mwaka huu 2021 tuliweka mipango mikakati mbalimbali. Tulijiandaa kila mmoja wetu, wengine tulianza kuwekesha mavuno hayo. Basi Baba, kufikia siku hile, wako wana wako ambao tumeendelea kujiandaa, tumeendelea kujipanga. Basi Baba, tunakuomba uweze kutustahilisha, tuifikie siku hiyo, tuweze kuyatoa mavuno yetu sawa sawa na wewe vile ambavyo tulikwisha kukuwekea nadhiri zetu. Lakini pia Baba, tunaendelea kuombea matukio mengine mbalimbali, ikiwa ni ibada pia ya mtume wetu kiongozi ambayo itafanyika siku chache kwenye kusanyiko la kule Chanika, ambapo atakuja kututembelea. Lakini Baba, tunajua ujio wa mpendwa mtume wetu kiongozi ni kwa ajili ya upendo. Yeye mwenyewe anatupenda sisi wana wako, kama wewe mwenyewe kupitia Kristo alivyokwisha kulianzisha pendo hilo. Lakini pia Baba, katika siku hii ya leo tunaendelea kuwaombea wale wote ambao wanazo shida mbalimbali. Wako wengine ni wagonjwa, wako wengine ni yatima, wako wengine ni wenye ulemavu, lakini wako wengine Baba wanapitia nyakati tofauti tofauti, nyakati inawezekana za kupoteza wapendwa wao, wanapitia katika misiba, wanapitia katika vilio. Lakini wako wakati mwingine wengine Baba wanapitia nyakati ambazo inawezekana walikusanya na sasa wamekuwa ni katika nyakati za kutapanya. Lakini Baba, endelea kutufundisha na kutujulisha ya kwamba hakuna wakati wowote mwanadamu ambao ataupitia ya kwamba ni wakati ambao utakuwa ni wa kudumu. Endelea kutujenga na kutufundisha nyakati zile ambazo wewe mwenyewe ulikwisha kuziweka katika maisha haya ambayo tunayapitia. Lakini Baba, tunakusihi, Baba, tunakuomba, endelea kuonekana katika maisha yetu, endelea kutenda sawasawa na wewe vile ambavyo tumekuwa tukikuomba. Maana Baba, maombi yetu wewe mwenyewe umekuwa ukiyasikia, kwa maana ya kwamba sikio letu sio zito, lakini mkono wako ambao unaponya. Tazama Baba, tunaendelea kushuhudia kwamba si mfupi hata usinyooke na kugusa wale walio wagonjwa. Lakini Baba, pia katika ibada hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Endelea kutudumishia amani, upendo, mshikamano, lakini endelea kutupa umoja. Wale wote ambao wanatutawala waendelee kututawala kwa haki na amani ile ambayo inatoka kwako. Lakini pia Baba, tunaendelea kuwaombea viongozi wa nchi, akiwa ni mpendwa rais wetu na wale wote wenye mamlaka chini yake. Lakini Baba, endelea kuzistawisha pia familia zetu, maana kupitia kwazo zinapoimarika, familia zinapojengeka, familia zinapokujua wewe na kukutanguliza wewe katika kila jambo, tuna hakika hata ibada zilizo njema Baba huwa zinaanzia huko. Basi Baba, endelea kutujenga, endelea kutufundisha, lakini endelea kutufanya kuwa ni wenye kustahili machoni pako. Kwa maana Baba, nyakati tulizo nazo, mpinga Kristo ameendelea kulishambulia kanisa, lakini kwa kuwa tunaomba na maombi yetu tuna hakika iko nguvu kupitia kwayo, Baba utaendelea kutuponya na kulikomboa kanisa lako. Maana sisi tuliomo ndani ya kanisa, hakika wewe mwenyewe ulikwisha kutujua, wewe mwenyewe ulikwisha kutuchagua, kwa maana ya kwamba ulitupenda na kutuhakikishia kwamba sisi ni wateule. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, unajua fika kila tunapokuwa katika ibada takatifu kama hivi, huwa tunayo mengi ya kuyaomba katika kutaja kwetu, lakini kwa machache haya ambayo tumeyataja na mengine mengi, tunakuomba uweze kutupa kwa kadri wewe ambavyo unaona inatufaa.
Wakati wewe ambavyo unaona inakupendeza. Lakini yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana, tunaweza kukaa. Tumefika mwisho wa ibada hii, lakini tutafunga ibada yetu na wimbo wa kwaya, ambapo najua wanazo nyimbo nyingi, lakini watatupa wimbo ambao utakuwa ni fungu moja. Baada ya hapo basi tutaweza kusikia machache kati ya yale matangazo ambayo tuliyapata awali kwa utaratibu wa kukumbushia tu. Watu na malaika na kusifu enzi, watu na malaika wakusifu enzi. Asante sana wa.